Hamjambo, kwa majina naitwa James Anditi, mkurugenzi mkuu wa World Vision Tanzania. Leo na furaha kwa sababu tunashirikiana na serikali pamoja na wadau wengine katika kuanza mchakato ya kupigana na utapiamlo ambao ni shida kubwa sana kwa watoto wetu Tanzania. Na wiki hii tumekuwa pembeni tukianzisha uhusiano na wadau wengine katika wiki ya NGOs Council. Na kesho tutakuwa na uzinduzi ya kampeni ambayo inaitwa Enough Campaign. Enough Campaign ni global campaign ambayo ilianzisha last year katika UN Council, na tulizindusha hii campaign ili tuangalie utapiamlo globally. Lakini February mwaka huu tulizindusha tena kampeni katika Afrika huko Addis Ababa. Hapa Tanzania tunajua kwamba takwimu yetu inaonyesha kwamba takriban 30% ya watoto wetu wako na shida ya kukua kwa sababu ya utapiamlo. Na kwa hakika ukitembea nchini labda huwezi kuona kwa macho yako, lakini ukienda mashinani huko ambao World Vision tunafanya kazi, utashtuka ya kwamba hii shida imeenea. Kwa hivyo kuungana pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumechukua nafasi ili tuanze mchakato ya kuzidisha yale mambo mazuri ambayo serikali tayari imeanzisha. So kwa machache, in the next 3 years kama World Vision tutafanya karibu na serikali yetu, wizara mbalimbali, ili tuone ya kwamba sauti ya mtoto inasikika. Kwa sababu mara nyingi tunapozindua policies, tunapotengeneza mchakato, tunawacha watoto nyuma. Kwa hivyo hiyo ndio mambo ya kwanza. Mambo ya pili ni kuona ya kwamba tumebadilisha mawazo na akili ya watu wetu, kwa sababu mara nyingi tunaona ya kwamba tunaweza kuwa na chakula lakini bado utapiamlo inaenea. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawajaelewa mbinu ama mchakato ya kuona ya kwamba watoto wamelishwa vizuri, na athari zake zinaonekana katika masomo. Tunaona ya kwamba watoto wengi wakienda shuleni hawezi kufanya vizuri, na hata wale ambao wanaenda shuleni wana drop, na dropout rate inakuwa kubwa sana, especially kwa areas ambao tunaona kwamba kuna hii shida. Kwa hivyo tutashirikiana na serikali tuone ya kwamba mambo ya school feeding program pia imezidishwa, kwa sababu tumeona kutoka kwa utafiti ya kwamba wale watoto ambao wanapata nafasi ya kukula shuleni wanakuwa na high retention rates. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi nikaribishe mwenzangu ambayo pia atatuzungumzia zaidi ya kwamba mbinu gani ambayo tutatumika ili hii campaign iendelee, so that after the 3 years tunahakikisha kwamba tumeona ile results ambayo tunatarajia.
Kwa majina naitwa Vignes Mayao, ni msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Tuko hapa Dodoma kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete kuadhimisha jukwaa la nne la mashirika yasiyo ya kiserikali. Kama mnavyofahamu wanahabari, majukwaa haya yamekuwa yakifanyika kwa miaka minne mfululizo, na kwa mwaka huu tunaadhimisha jukwaa la nne kama nilivyosema, na kauli mbiu ya jukwaa hili la nne ni kuimarisha utawala bora. Lakini tunaangazia zaidi kwenye kuangalia mashirika yasiyo ya kiserikali yashirikishwe na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunasimamia na kuimarisha utawala bora. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu ambayo tunaiongelea, na jukwaa hili la nne na tumelifanya kwa utofauti. Kwa miaka minne mfululizo au mitatu hiyo tuliotangulia, tulikuwa tumejikita zaidi kwenye kujenga mifumo, na kila mwaka tulikuwa tunazindua baadhi ya maendeleo ambayo tumeyafanya kwenye ujenzi wa mifumo mbalimbali ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Na mtakumbuka kwenye jukwaa letu la kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua kitabu cha mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali, akiangalia kwamba mashirika yetu yana mchango gani katika maendeleo ya nchi. Lakini katika kuendelea pia tumeendelea kupata wageni katika ngazi za juu. Jukwaa la pili lilikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia tulipata nafasi ya kuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais kwenye jukwaa la tatu, na jukwaa hili la nne tumepata bahati pia ya kupata Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye atakuwa mgeni rasmi hapa kesho. Na nimesema kwamba kwa miaka mitatu tulikuwa tunaangazia kutengeneza zaidi mifumo ya ndani ya mashirika yetu, na serikali imekuwa ikizindua vitu mbalimbali, mfumo wa kidijitali, mfumo wa utambuzi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini kwa mwaka huu tumeona tumejiimarisha kwenye ujenzi wa mifumo. Kwa sasa tumeanza sasa kuangalia na kutambua kazi za mashirika. Na kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya majukwaa haya, kwa mwaka huu tutazindua kampeni ya kutokomeza utapiamlo kwa watoto, na hii kampeni imeasisiwa na shirika la World Vision. Kwa hiyo nimesema kwamba tumeanza sasa kutambua kazi za mashirika yasiyo ya kiserikali kupitia majukwaa haya. Kampeni hii kwa undani wake inaangalia zaidi kutokomeza utapiamlo kwa nchi yetu, lakini kampeni ambayo ilianza global na kampeni ambayo serikali tayari imeshaipokea kwa kuwa na matamko mbalimbali ya viongozi wakiainisha nia ya kuiendeleza na kuitekeleza katika maeneo yao, hasa upande wa wakuu wa mikoa, lakini pia mashirika yasiyo ya kiserikali kama wadau muhimu katika maendeleo ya nchi yetu, nao walikuwa na sehemu yao ya kuhakikisha kwamba wanatekeleza masuala ya kudhibiti au masuala ya kupambana na utapiamlo. Na ndipo shirika la World Vision Tanzania lilijitokeza na kuonesha nia ya kushirikiana na serikali kupitia jukwaa hili ili waweze kuzindua kampeni hiyo muhimu. Kwa hiyo niseme tu kwamba majukwaa haya yana umuhimu mkubwa sana kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, na umuhimu mkubwa tunauona hapa sasa tunapoanza kuona majukumu au kazi za mashirika yenyewe zinaanza kutambuliwa na viongozi wa juu wa nchi kupitia haya majukwaa. Lakini umuhimu mwingine wa majukwaa haya ni kwamba majukwaa yanapata nafasi ya kuonyesha kazi zao, lakini yanapata nafasi pia ya kukutana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa mfano, hii siku ya leo tulikuwa tuna mada mbalimbali, na mada moja kubwa sana iliyokuwa ya msingi, tulikuwa na mada ambayo ofisi za balozi ambazo zinatoa ufadhili kwa mashirika haya zilikaa na kuonyesha fursa gani zipo. Kwa hiyo mashirika yananufaika sana kwa kujua fursa zilizopo, lakini pia kwa kuweza kukutana na wenzao, lakini kubadilishana uzoefu. Lakini kubwa zaidi likiwa kupata nafasi kwa mara moja kwa mwaka kukutana na serikali na kujadiliana nao. Kwa majadiliano yanayoendelea sasa hivi ni yale ambayo tunapata maoni ya mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini na serikali pia tunajibu yale ambayo yanaweza kujibiwa. Lakini niseme tu kwamba majukwaa haya yameanza kuratibiwa kuanzia ngazi za wilaya na mikoa. Kwa hiyo hapa tuko na wasajili wasaidizi wa mikoa yote 26 pamoja na halmashauri zote 184. Kwa hiyo utaona ukubwa wa jukwaa hili kwa mwaka huu unaonesha zaidi kwamba kazi zinazofanywa na mashirika katika ngazi za halmashauri na mikoa zinaletwa katika ngazi ya kitaifa sasa na kuweza kujadiliana pamoja na kuangalia fursa zilizopo, ili fursa chache zilizopo basi ziweze kuwanufaisha mashirika yote hapa nchini.
La World Vision kutoa shukran kwanza kwa serikali yetu na wadau wote ambao wamekuwa katika mikakati ya kupigana na utapiamlo. Na tuko na slogan ambayo inasema inatosha Tanzania, watoto bila utapiamlo, chukua hatua. Kwa hivyo hiyo ndio slogan ambayo tutakimbia nayo kwa hizi miaka mitatu, na tunaamini ya kwamba tukiwepo pamoja, tukija pamoja, tutaweza kupambana na hii adui ambayo tunaona ya kwamba inafanya watoto wetu wasikue na hali ya kuwa raia ambao wanawezesha kufanya kazi yao vizuri.
Jina langu naitwa Jasper Makala, ni mwenyekiti wa baraza la mashirika yasiyo ya serikali, National Council of NGOs na Congo. Niko hapa kwanza kabisa kuonyesha juhudi zetu kama mashirika yasiyo ya serikali yana Congo katika kuchangia katika shughuli za serikali na vipaumbele vya serikali. Serikali, mojawapo ya vipaumbele ni kutokomeza utapiamlo katika nchi yetu, na vipaumbele hivi vimekuwa vikisisitizwa pia na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kama NACONGO tunaona njia mojawapo ya kuisupport serikali kwa sababu ndio jukumu letu kuchangia katika vipaumbele na shughuli za serikali ambazo zinaleta maendeleo kwa jamii. Tuna support kwa namna mbalimbali na kupitia jukwaa hili la mashirika yasiyo ya serikali. Sasa kwa World Vision, kwa sababu World Vision ni NGO ambayo iko chini ya NACONGO, kwa hiyo hizo ni shughuli zetu ambapo kampeni hii ya kutokomeza utapiamlo itazinduliwa. Sisi kama NACONGO, hiyo ndio mchango wetu. Kwa hiyo natumia fursa hii kama mwenyekiti wa baraza la mashirika yasiyo ya serikali NACONGO, kwanza kabisa kuwapongeza World Vision ambao wanatoa mchango katika hii sekta ya afya kupitia sisi NACONGO. Kwa hiyo tunapongeza sana World Vision Na sisi kama baraza, kama uongozi wa baraza, tutaendelea kutoa support kwa kila NGOs hususan World Vision ambao mmeanza, lakini pia na kuelezea commitment yetu kwa serikali kwamba juhudi kama hizi za World Vision za kuchangia katika kutokomeza utapiamlo nchini kwetu, tunazipa vipaumbele kwa sababu ni mojawapo shughuli zetu katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Vile vile natumia fursa hii kusema kwamba sisi kama NACONGO, mbali na sekta ya afya, tuna NGO ambazo zinafanya kazi katika afua mbalimbali, kwa hiyo kuonyesha michango yetu ya NACONGO katika maendeleo ya nchi yetu.